Nimeona Ruto alienda na alifanya jambo zuri hapo, alienda kuombea askari yetu Haiti, akasema nyamazeni, fungeni macho tuombe. Si namna hiyo? Anaomba asema wameimarisha usalama ya Haiti, na akasema hakuna abductions tena Haiti. Unawezaje kuzungumza juu ya abductions Haiti na Kenya kwako watu wanashikwa hovyo hovyo? Kwa hivyo you don't preach water alafu nakula ile heavy wine. Ni lazima matamshi ya kiongozi yaambatane na matendo yake. Kwa hivyo Wakenya wamechoka na aina hii. Hao watoto wawili jana Kibera hata hawajapatikana. Jumapili tutaenda kanisani Kitengela. Nataka Wakenya wote tuende tukaone jamaa yetu Bob Njagi alishikwa siku 33 amefungwa macho. Hata anaambiwa yeye alikuwa na support Gen Z. 32 days. Vijana wengine two brothers Jamil na Aslam wanashikwa bila kupelekwa kwa mahakama. Katiba ambayo ni urithi Kibaki alituachia watu wa Kenya. Katiba hiyo inasema huwezi kushikwa kabla kupelekwa korokoroni baada ya masaa 48. Inaitwa habeas corpus. Kuna haki ya mwananchi kuishi kwa nchi yake bila kudhulumiwa. Kama uko na makosa unapelekwa kwa mahakama within 48 hours, lakini sio kushikwa mwezi mmoja ukiambiwa wewe ni Gen Z. Kwa hivyo Ruto akisikia Gen Z anapatwa na tumbo ya baridi, tumbo baridi. Na Wakenya watoto wanasema Kenya will never be the same again. Si nyinyi mulipigia jamaa hawa kura kwa wingi? Si mulipigia? Si muliwapigia? Kumbukeni nimerudi mimi Kalonzo ni yule yule. Mimi sibadiliki. Mimi nasimama na ukweli. Safari hii watu wa mlima watasimama pamoja. Si namna hiyo? Badala ya kukimbizana na Riggy G, kimbizana na wizi. Kimbizana na wizi. Hii inaitwa shift. Hata wanasema wakisema andani, jamaa wametoka kuuza kuku, sasa wanauza uwanja wa ndege. Maajabu gani? Unasikia maneno? Si jamaa alisema wao walikuwa hasla. Wao ni mahasla. Walikuwa wanauza kuku na mayai ya kuku. Sasa wanauza uwanja mzima. Kenyatta alituachia Kenyatta, itawezekana hiyo? Wangapi wanakataa mambo hayo? Kwa hivyo nyinyi watu wa Nyeri sio watu ambao ni waoga. Tumekuja leo tuzungumze na nyinyi. Kenya iko hatarini. Badala ya kukimbizana na Riggy G, nimesema wakimbizane na wizi. 104 billion shillings. Hii mambo ya impeachment ni diversionary. Wakenya waanze kufikiria oh, hiki na kile, na kumbe huku mifuko inabaki kila kichochote. Huku Zakayo amechukua kodi yote. Vijana walikata mti wa Zakayo, alikimbiza kule akakaa juu ya mti, wakasema ni lazima mti ukatwe. Wangapi wako tayari kukata hii mti hii? Mnakata bila kuogopa? Mtakata mti? Wangapi wanasema Gen Z watoto wetu waachiliwe kabisa mahali wameshikwa? Wangapi wanasema hakutakuwa abduction Kenya hii, watoto kuchukuliwa namna hii kiholela? Wangapi wanakataa? Kwa hivyo hiki kipindi ati unataka kujaribu ugawe mlima, mlima pande hii, mlima pande ile. Wangapi wasema mlima hawezi, kwanza haiwezekani kupasua mlango mlima East na mlima West. Hata wakijaribu kugawa, wakigawa hiyo mlima kwanza hawezi kugawanyika. Na wazee wamekataa, wazee wa Ngema wamekataa, wakiongozwa na chairman ambaye anaitwa Bishop Lawi Matthew, ndiye chairman wa Ngema. Alafu co-chairman wake ni Bishop Peter Njenga. Wazee ambao mnajua tunaweza kuwaheshimu.
Hawataki hiyo story ya kugawanya mlima Kenya. Na hata kama wakigawanya watanipata mimi niko sehemu moja tu. Wakigawanya East West watanipata tu. Na mimi nasema mlima will stay together. Kuna jamaa moja alisema tyranny, there is tyranny of numbers. I want to tell them there is safety in numbers. Safari hii hata kama Ruto mwenyewe atajifanya kama Chebukati, wataenda nyumbani. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Wangapi wako tayari? Unajua mimi nimezoea kuachia jamaa. Kenya inasema safari hii Kalonzo mpaka kwa debe. Tumalizane na hawa watu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo ngoja wafanye maneno ya kujaribu kuepusha kuleta wasiwasi Kenya hii, wasiwasi usiku. Tumekuja kuhakikishieni Kenya itasimama kama nchi huru. Kenya itakuwa nchi adilifu kwa katiba tulioachiwa na Kibaki. Na wakumbusha tena, Kibaki alikuwa ameweka kisu. Nikaja nikapigilia chini, sio mimi, ni wazee wa Kenya hii. Wanaambia Kalonzo hatuwezi kubali wadhonua wachinjwe kama kuku. Kwa hivyo mimi na raha sana. Leo kando na huzuni hiyo, nina raha kama rafiki yangu anaitwa Eze Ndungu. Najua vile Ndungu aliimba ngoro yakwa ni yakena, ngoro yakwa ya tuma tuma, ngoro yakwa ikaua wega ikaua wega, na nondo wa muhonoki. Kumbe mnajua. Kwa hivyo mkiniona hapa, we are the alternative government. We are not opposition. Tutaona even kwanza wakijaribu wachezie hiyo Riggy G. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Tunawapima hewa. Tunawapima hewa. Wangapi wanasema wajaribu? Sasa hebu tena wasema wajaribu. Kwa hivyo mimi na furaha. Kusema kweli sijaona Nyeri ikiwa changamfu kama leo. Ingawaje na huzuni.